Rodger, Simba mmeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo umeonaje na mechi imekwendaje?
Kwanza mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa tough na mechi ilikuwa ya ushindani. Kila mmoja kaja pale kutaka pointi tatu. Mimi na imani hakuna mtu ambaye itegemea game ya leo. Unajua Singida kwa kujipanga nje ndani, na kuna mfungo fulani walikuwa wameahidiwa hela nyingi, mkishinda 100 mkisare 50. Kwa hiyo game ilikuwa tough kwa Simba, lakini mimi nashukuru sana uongozi wangu, wachezaji wangu uwanjani wamejituma, wamejitoa kadri ya uwezo wao, wamepambana jasho na damu, tumeona mwanzo mwisho. Kocha wetu naye kapanga kikosi kizuri, mashabiki, wapenzi, wadau na Simba wote wanachama wote tulifahamu leo ndo ilikuwa si mechi ambayo ya hatari kutusia, lakini wachezaji wenyewe uwanjani wakaamua ile game, pata pointi tatu, kukaa juu kileleni pale pale.
Tumeona leo Jean Charles Ahoua akitoa assist nyingine dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma, na hawa wawili wamehusika kuwapa pointi tatu nyinyi watu wa Simba. Wewe unavyomwangalia Jean Charles Ahoua na Fabrice Luamba Ngoma, unaona waendelee kucheza kwa kuanza katika mchezo wowote anaopanga kocha wenu Davis Fad?
Kwanza wote ni wazuri na wote wanajituma na wote wana uwezo uwanjani. Kila mmoja kwenye nafasi yake anapambana, tunaona hakuna mtu ambaye anabeza. Ukiangalia Ahoua yuko vizuri, ukiangalia Ngoma yuko vizuri, hata goli alifunga Ngoma leo ni zuri la kichwa ile, kaenda header juu, kipa mwenyewe kakaufuata akakosa metacha. Kwa hiyo mimi sasa hivi wote kocha ndo mwenye maamuzi. Kocha ndo anajua nani aanze na nani asianze. Ukiangalia wote, lakini wote wana uwezo. Wote wawili wana uwezo. Unaweza akaanza Ngoma, anaweza akaanza au wote wakaanza na baadaye wakatoka wakaingia wengine. Kwangu mimi no doubt, sababu kila mmoja ana uwezo wake kwenye pitch na kila mmoja kwenye pitch anapambana. Ndio maana Fabio mwenyewe kila game anapata nafasi, wanaonyesha kitu chao ambacho nacho na wanafunga na watu wa assist, tunaona wachezaji wao, na vile vile hata man the match muda mwingi achukuaga.
Pinipini Kamara, Musa Kamara kwenye milingoti mitatu hii leo ameondoka na clean sheet nyingine na akiifanya Simba kuwa salama kwa dakika zote 90. Na licha ya mchezo wa Simba nyinyi kushinda, lakini kulikuwa na changamoto kwake. Amepigiwa mipira ambayo kwa namna moja au nyingine angekuwa golikipa mzembe basi angeokota mpira kwenye nyavu. Uwezo wake Kamara unauonaje?
Kwanza nasema namshukuru sana mtu ambaye aliona jicho la Kamara kwa mbali. Sijui ni nani, sijui Magoli au mwenyewe Mo au uongozi wa benchi la ufundi kwa jumla. Mtu ambaye aliyemuona yule anafaa kuja Simba, aliona mbali. Ni kipa mzuri, kipa ambaye wengine hajiamini, ni kipa ambaye hata game nyingi Simba anaziokoaga. Tumeona game ile na Bravo hapa kwenye shirikisho, tumeona game na Waarabu juzi hapa, kazi yako hata leo kuna zingine kama man to man, kuna moja ilikuwa ya kichwa ya ndoo ile. Mimi nilijua chuma ile.
Ilikuwa ni chuma.
Ilikaa hivi nasema naona kaicheza kadaka akaenda chini, akawa chini. Kwa hiyo ni kipa mzuri, ni kipa ambaye hajiamini, ni kipa ambaye safi na hana level ya kuchezea Simba. Hana level ya kuchezea Afrika tuseme kwa ujumla, au Yanga au nani au Mazembe au Al Hilal, iwe anatakiwa akacheze barani Ulaya, either Manchester, Liverpool au aende Bundesliga, sababu ni kipa mzuri, ana uwezo mkubwa, kijana bado mdogo, golini anatulia kwa nafasi na ana utulivu. Hata akidaga mpira anatulia, anatulia, anapanga timu yake, timu ifanye iende mbele. Kwa mimi ni kipa bora, ni kipa mzuri na TFF kwenye ligi yetu ya Tanzania, baada ya ligi kuisha lazima uangalie ana clean sheet zake anazo, anaongoza yeye, anatoa vitu vingi na kipa bora. Ina maana hata zile tuzo zetu ambazo zinakuja baada ya ligi, mimi naamini zote atachukua yeye zote, labda itokee mipango na fitina itokee, lakini kwa haraka haraka mpaka dakika hii ni kipa ambaye hajaribu, kipa bora, ni kipa ambaye anajamii sana golini. Kwa hiyo mimi nasema pale tumepata dume, tumepata mtu mzuri na uongozi waliona kweli anafaa kuja Simba, na kweli Simba anasaidia hivi mpaka dakika hii. Unaweza ukamweka kama la nje, utampanga nani golini? Lazima aanze yeye, afu baadaye kama kiumia kitu bahati mbaya, ila anaumwa atakuja nini kinaishi na mwenzake nyuma. Lakini kwa sasa hivi kama ni kipa bora Tanzania hii kwenye ligi yetu ya NBC, ni Tanzania kipa bora number 1 kwenye ligi yetu, sababu ana uwezo kila kitu. Hata magoli anaofuta tunayaona sometimes, unajua kabisa hiki chuma vile kimeingia, lakini aenda anacheza na akichezaga hana papala, haendi kumfokea beki wala alalamiki na nini, anabaki tu anaambia tutulie, tujipange, twende mbele. Kwa hiyo sasa hivi ni kipa bora, kipa mzuri, kipa ambaye tupata pale hatujapigwa pale kweli. Alifanya scout wa yule kipa, anastahili pongezi, anastahili sifa, anastahili hongera zote, sababu yule kipa ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye klabu yetu.
Tuliangalie goli ambalo amelifunga Fabrice Luamba Ngoma. Ilipigwa kona na Jean Charles Ahoua. Goli likapigwa, nyavu zikatikisika, mpira ukawa nyavuni. Lakini tukaona Metacha Mnata pamoja na wachezaji wa Singida Black Stars wakamzonga sana referee kana kwamba halikuwa goli halali. Hata benchi la ufundi la Singida Black Stars na wenyewe walihamaki baada ya referee kusema lile ni goli halali. Kwa jicho lako ulivyotizama pale, kulikuwa na madhambi yote ya kuwafanya Singida Black Stars kuhamaki na kupandisha hasira dhidi ya referee?
Ni tempo. Unajua siku zote lazima kocha mumtetishe. Unaelewa eh? Yaani mnamzonga zonga na yeye kama mapepe mawengi anaweza kusema sio goli. Lakini ni kocha ambaye ni refa ambaye alikuwa yuko makini. Ile imepigwa counter attack. Baada ya kupigwa counter attack Metacha kaenda juu. Kwenda juu mpira ukampita. Sasa Ngoma alikuwa yuko nyuma yake, akamzidi urefu. Baada akapiga ndoka, lakini kikiwa pale hajaguswa na mtu yoyote. Unajua hata game inavyoanza nimeona Metacha muda mwingi hata hajaguswa, akipita na shida tu anaokoa, akipunch analala chini. Dakika 10 ngapi zinapotea. Ni yake tu muda uende, mechi iwe pacha, aweza iwe sare, ndio lengo lake. Lakini baada ya kufungwa ile pale wakamzonga sana refa. Hiyo waona refa atatoa maamuzi gani? Lakini refa alikuwa yuko makini. Lakini ni mpira ni mchezo wazi. Hata simu ukiangalia hapo tumeona hamna sehemu ambayo nali mecha ayoguswa, hakuna. Ni tempo yao tu, sababu tayari ushana nyavu tayari inatikisika na pia tayari washadi wa hadi 100 kwa 50, wana sasa zile nini zinapotea. Kwa hiyo kamzonga, lakini refa yuko makini kama kuweka kati. Kwa hiyo ni goli la halali, goli ambalo hajaguswa, sio goli kama kachezwa faulu, hakuna. Ni presha yao na mwenendo wao ili kumzonga zonga tu refa aone kama refa atafanya maamuzi gani.
Kuna goli ambalo alifunga Kibu Dennis Prosper. Mpira ule akauingiza nyavuni kwa kichwa. Referee akasema lile sio goli. Kwani pale ulivyotizama kulikuwa na madhambi yote ambayo labda Kibu Dennis alihusika kuto kumfanya referee kuandika lile goli la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Na sijajua kachukua maamuzi gani na kanuni gani za mpira wa soka wa Tanzania. Sababu ni goli la halali ambalo alifunga Kibu. Halina presha yote, halina buguza yote. Lakini mimi akasema si goli. Na yote na yote tumwachie yeye, sababu yeye ndio kaamua. Sababu ni ndio mtu ambaye yuko kwenye pitch ya katikati. Yaani yeye ndio maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi naona ni goli la halali la Kibu, lakini sababu kishaamua vile na lakini lazima kila siku marefa zetu wanakuwa wanakoseaga. Hivi vitu vinakuwa vinajirudia rudiaga. Sasa sijui ni kwa ajili ya tempo ya mechi na pressure kubwa sana labda nje na ndani na ya mashabiki, kwa sababu leo uwanja mzima umejaa. Kengine na game ilikuwa na pressure. Singida muda mwingi wa alafu wanaparamia wachezaji wetu kina Kagoma nani tunaona uwanjani. Labda yeye mwenyewe aichukulia vipi na akataa ile goli. Lakini goli ni goli la halali, goli ambalo halina bugu za yote. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi 3 na goli moja si haba, lakini lile kama sisi wadau na wapenzi na wapenzi wa mpira wa nchi, kikweli ile katunyima goli la pili. Zilikuwa goli 2 bila leo. Lakini yote tuache, sababu naye pia ni binadamu, hatujui alifikiria nini akawaza nini mpaka kukata ile goli, lakini goli ilikuwa goli la halali kabisa.
Tumalizie na hili. Ndugu zenu, watani zenu Young Africans kesho wanajitupa dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa KMC. Unazungumzaje mchezo huo na nini unatamani kitokee?
Wakiacha mipango wacheze mpira, wakiacha ile michezo yao ya magoli ya ovyo ovyo, mara mtu anaambua Dube nenda kafunge, mara mtu hajashika linakuwa penalty, mara mwingine anafunga kwa mkono, mwingine hajaguswa kwenye boksi wanafunika na penalty. Wakiacha hiyo icheze mpira kweli, wakialali. Yaani Yanga aonyeshe, Fountain Gate naye aonyeshe, tuone mpira nani ambaye anaweza akashinda hii game, hiyo game. Lakini kwa mimi nasema ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini pakiwa hakuna zing zong, pakiwa na zing zong, Yanga anaweza akashinda.
Shukrani sana.
Asante sana.